Mimi kama kwa mfano kwamba ndio niwe kocha wa Simba, namwanzisha Yusuf Kagoma.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Mnyama mnyama.
Mnyama ubaya ubwela.
Kesho Simba ina 90% ya kushinda.
Simba kesho atafuta uteja. Mbili kesho 2-1 tu.
2-1.
2-1 kesho.
Simba kesho Mungu akijalia tuna magoli mawili tu.
Mawili.
Bila tena.
Bila.
Yes.
Fani Media, tunakujali.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Fani TV? Kubwa na kupiga story kuelekea mchezo wa dabi wa Young Africans dhidi ya Simba. Young Africans kesho atakuwa mwenyeji. Mchezo utapigwa uwanja wa Mkapa Lupaso, na tupo na shabiki wa Simba. Kubwa ni kutoa maoni na mazingira. Je, game itakuwa ya namna gani na timu gani ambayo wanaipa asilimia kubwa ya kupata ushindi? Mambo vipi?
Fresh.
Kwa jina, jitambulishe kwanza jina lako.
Kwa jina naitwa Naoda Juma Binali. Natokea Tumbatu.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Mnyama mnyama.
Mnyama ubaya ubwela.
Baba. Yes, game ya kesho ni Simba na Yanga. Labda kwako wewe unatazama ya game itakuwa ya namna gani?
Kwa mtazamo wangu mi game ukweli itakuwa game itakuwa ngumu na game itakuwa ya ushindani na kila mmoja anahitaji matokeo, na ambao wanahitaji matokeo zaidi ni Simba Sports Club kwa ajili wao wanataka wasipitwe kwa mujibu wa hali wameripitiwa kwa pointi moja na hawezi kukubali ili game anaitaka hii Simba, na pia na Yanga game anahitaji. Na game itakuwa na ushindani mkubwa tu.
Ya, nadhani game itakuwa na ushindani mkubwa na Simba anahitaji game na Young Africans wanahitaji game. Sasa turudi katika nyuma kidogo hapo, Simba amekuwa mteja wa Young Africans. Kila akienda Young Africans anajipigia vile ambavyo anataka yeye, anachukua alama, anaenda kuchukua ubingwa. Wewe unaona je, Simba kesho ni siku yao ya kwenda kuvunja uteja rasmi ama kile kipigo, yani ile mikwaju ya mgongo itaendelea kwa mnyama? Watu wa Young Africans wanasema kwamba Simba mke wanamshika ndevu wanavyotaka wao. Simba yao shamzoea. Unafikiri kesho itakuwaje namna gani?
Simba kesho atafuta uteja.
Atafuta uteja.
Kesho Simba atafuta uteja.
Kwa hiyo kesho ni siku ya mnyama.
Kesho ni siku ya mnyama ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Nyuma kidogo hapo mcheza na Azam, Zaka akaja akasema kwamba ubaya unaondoka, umala ubwea, na kweli mkaenda mkatoka sare, na kesho umesema ubaya ubwela. Young Africans wana kikosi bora sana ambacho binafsi ukiangalia kwa machoni unaweza ukasema kwamba mnyama hatoboi, lakini Simba pia na wao wana kikosi imara. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwataja hapa lazima kutetemeshe. Kwako wewe ni wachezaji gani wa Young Africans ambao labda utakuwa una hofu nao kuwepo uwanjani kesho?
Wachezaji wa Young Africans?
Yes.
Wachezaji wa Young Africans kesho kwa kuangalia sasa,
Yeah.
kuna Khalid Aucho.
Yeah.
Kuna nani Shadrack Isakaboka.
Yep.
Na kuna nani huyu mchezaji mpya huyu nani huyu?
Ikangalombo.
Ikangalombo huyu.
Yeah.
Huyu Simba muangalie mchezaji sana huyu katika quality ya wachezaji na huyu mchezaji.
Kwa upande wa Simba labda Mwalimu Fadlu ungekuwa unavaa viatu vyake sasa ukamwambia Fadlu nipangie kikosi cha Simba ama nitajie wachezaji kama watano au sita wa Simba unahitaji wawepo. Ni mchezaji gani unahisi labda wapewe nafasi ya kwanza kesho?
Kwa kesho Fabro na wachezaji wa kwanza.
Yes.
Anaanza na beki zake zile zile viungo.
Yes.
Anapiga nani Fabrice Luamba Ngoma, anamwika Yusuf Kagoma, Mavambo anamwanza sabu.
Yes.
Alafu kule pembeni sasa kuna Elie Mpanzu, kuna Kibu Denis.
Yes.
Alafu angalia sasa fullback zao, tizama mikimbio yao itavyokuwa.
Kagoma ni mchezaji mzuri, lakini kwa watu ambao wana sense ya mpira ama wanalicho kuwa na mpira, mchezaji ambaye anafanya faulu nyingi ambazo huwa pengine hazina ulazima, na marefa Tanzania wapo katika kubalance game, lakini kama refa anachezesha kwenye uhalisia, basi ni mechi nyingi ambazo tunahisi Kagoma alikuwa anahitaji kuigharimu timu, na unaenda kwenye mechi ya dabi. Mechi iliyopita tulimuona Kagoma jinsi alivyofanya vurugu sio za kimpira, maana yake hakupigana, lakini alikuwa anawafuata watu sana miguuni. Game hii ni game ya attention. Ukifanya makosa ukigharimu timu unawapa gap wapinzani. Kwako wewe unadhani uwepo wa viungo ya Africans, mtu kama huyo Aucho alomtaja, Mudathir haya, mtu kama Aziz Ki, watu kama Chama, Pacome Zouzoua, hao watu wote ambao wanaweza kudribble mpira na wakakaa na mali. Unahisi Kagoma kama wewe labda kumshauri, unamshauri aingie na tempa gani au na mazingira gani kuendana na halisia ya mechi ya watani?
Hii mechi ya watani kila mmoja atakuwa na nini naye, atakuwa na mwamko nayo.
Yeah.
Na inachotakiwa tu Yusuf Kagoma yeye atulize pressure na hatimaye huu mchezo utakuwa na pressure nyingi. Baada ya kutuliza hizi pressure then atakuwa Anacheza kwa sababu kuambia hivyo.
Yes.
Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma, Yusuf Kagoma yeye anakuwa anakaba.
Yes.
Ngoma anakuwa nafasi ya kugaa
mipira. Ana supply
yani huku na huku. Yani Ngoma anakuwa yuko free.
Yes.
Kagoma anakaba, Ngoma anagawa dozi.
Yes.
Sasa ndo yani ukiangalia hivyo Mavambo si kama mbaya.
Yes.
Mavambo ni mzuri sana katika kukaa na mpira.
Yeah.
Lakini ukabaji sasa Shida kidogo kwake.
ndio shida. Nani unampa asilimia kubwa ushindi kesho?
Kesho nampa asilimia kubwa mnyama.
Kama ngapi mnapiga?
Mbili kesho 2-1 tu.
2-1.
2-1 kesho.
Labda utabiri tu. Utabiri unawezekana ukafanikiwa usifanikiwe.
Ndio.
Labda ni mchezaji gani anaweza kufunga magoli hayo kwa upande wa Simba?
Inachopaswa mtani amkamate Kibu Denis. Kibu Denis mashine ya maana.
Mkandaji.
Mkandaji.
Safi sana bwana mdau wa Fani TV. Kubwa tulikuwa tunapia story ya Simba na Yanga, lakini umemsikia mdau wa Simba. Yeye anasema kwamba kesho wana Jangwani wanakufa ngoma 2-1. Na mchezaji wa kuchungwa sana kwa upande wa Simba ni Kibu Denis Prosper. Unaweza kumalizia mkandaji.
Kwa jina naitwa Shago Ramisi. Wengine wanapenda sana kuniita Pencheni, mshabiki wa Simba. Maoni yangu dhidi ya mechi ya kesho, Mungu akijalia, kwamba nahisi kwamba timu ya Simba inakwenda kuchukua ushindi. Na kwa sababu nasema hivi, kuna sababu tofauti tofauti.
Yes.
Yes. Kwa mfano sababu ambayo kwa kesho Simba ina 90% ya kushinda. Kwanza imekuwa kwamba kama ni mateja wa Yanga.
Yes.
Kwamba imeshinda, Yanga imeshinda game mfululizo game 4.
Yeah.
Ushafahamu? Lakini vile vile Simba inatarajia manufaa makuu kwa game ya kesho.
Yes.
Ndipo kwa mfano atapopoteza game ya kesho, kwa hiyo tayari malengo yao ya baadaye dhidi ya kombe la NBC watakuwa tayari ushapoteza.
Ukiachana na uteja wa Simba na Young Africans, Na siku za karibuni tunakuwa mechi tumeanza kuona ile taswira games zinakuja, kwa maana hatusemi kwamba dabi haitabiriki.
Yes.
Yule ambaye yuko bora ndio anaenda kupata matokeo.
ushindi Yes.
Kwa upande wa Young Africans, ni labda ni wachezaji gani ambao labda wanakupa wasiwasi wakiwepo uwanjani inawezekana wakaleta madhara katika lango la Simba?
Yes. Kwa wachezaji wa Yanga kwa kweli Steven Aziz Ki na Khalid Aucho.
Yes.
Kwa kweli wachezaji hawa wananipa mashaka sana kwenye kikosi.
Kuna mchezaji mpya anaitwa Ikangalombo, jina ambalo media nyingi zilizungumza kuhusu ujio wake na uwezo wake uwanjani. Kwenye mechi moja alipewa dakika tu kadhaa akacheza. Hii huwezi kuona kwamba inaweza kaenda kuleta madhara katika defense ya Simba? Kasi yake, uwezo wake, finishing zake.
Mimi nahisi haiwezekani ikaleta athari sana, kwa sababu nahisi kwanza hana confidence sana ya game ya mashine ya dabi.
Dabi. Yeah.
Yes. Kwa hiyo inawezekana ikapa shida sana.
Upande wa Simba labda tujaribu kuvaa viatu vya Fadlu, maanake wewe unavaa viatu vya Fadlu.
Yes.
Labda ni wachezaji gani ukiwapa nafasi wewe, hapo tunavaa viatu.
Yes.
Ukiwapa nafasi na Fadlu akiwapa nafasi, wanawezekana wakaleta matokeo mazuri kwa upande wa Simba.
Yes, tunakuja kwa namba 6 kwa mfano kwamba yupo Yusuf Kagoma pale.
Yes.
Ushafahamu?
Yeah.
Na alafu yupo Mavambo. Yaani utofauti wa Mavambo na Yusuf Kagoma nahisi kwamba ni nchi tu, lakini Yusuf Kagoma yupo vizuri. Ushafahamu?
Yes.
Mimi kama kwa mfano kwamba ndio niwe kocha wa Simba, namwanzisha Yusuf Kagoma, alafu baadaye dakika 70 80 pale namuingiza Mavambo.
Elie Mpanzu amekuwa ni mwiba kwa timu nyingi ambazo anakutana nazo, na wana Simba ukizungumza mchezaji gani ambaye ana impact kubwa katika kikosi cha Simba kwa sasa kwenye eneo la kushambulia tunazungumzia, ni Elie Mpanzu.
Yes.
Je, unaona anaweza kwenda kuteteresha defense ya Ibrahim Bacca na Job kesho?
Yes. Yes. Na kwanza Mpanzu ana move na ana uwezo wa kupita mtu wawili watatu na akafanya maamuzi ambayo kwa yupo sahihi.
Mkwala na Teba, wewe nani aze?
Ateba yupo vizuri.
Ateba yuko vizuri.
Yes.
Okay, labda una asilimia ngapi ama unawapa magoli mangapi Simba kesho kwenda kuifunga Young Africans?
Simba kesho Mungu akijalia tuna magoli mawili tu.
Mawili.
Bila tena.
Bila.
Yes.
Mwenzako alitangulia mshabiki wa Simba alisema kuna ngoma 2-1. Hapo ndoto zetu zimelala sehemu moja, lakini wewe umesema bila, hiyo moja haipo. Ni wachezaji gani unatarajia huenda wakafunga hayo magoli kesho?
Kesho Ahua.
Ahua.
Alafu kesho kuna Ateba.
Ateba.
Atangia nyavuni kesho.
Yes, mtazamaji wa Fan TV, ni Bwana Sheagora, mtazamo wake ni kuona Simba kesho wanaenda kuwalaza wananchi ngoma 2-0, lakini maoni ni utabiri, na utabiri aidha inawezekana ukawa kweli ama usio kweli. Tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vya Fani TV.